Nimekaa zaidi ya miezi 5 bila kucheza boli. Kwa hiyo unaona kuna tofauti. Luis ametoka timu yake ambayo alikuwa anacheza muda mwingi, ambayo kipindi anacheza mimi nilikuwa sichezi, nilikuwa nipo kwenye mambo fulani hivi ambayo yananihusu mimi. Kwa hiyo sasa hivi ndo naanza kuja kwenye ile hali ambayo mwalimu anaitaka na timu inahitaji. Kila kitu kinawezekana. Kitu ambacho kinachotakiwa ni kupambana na kujua nini ambacho unachokifanya, kwa sababu nimekaa muda mrefu nje na nashukuru walimu sasa hivi wanaendelea kunipa mazoezi ambayo yananifanya kila siku nazidi kuwa mtu ambaye, kwa sababu ukiangalia nimekaa muda mrefu ndani ya miezi 5 hujacheza mechi, yani wewe ni mtu wa gym, labda mazoezi kidogo kiwanjani basi. Unajua mchezaji anakuwa mzuri pale ambapo anapokuwa anacheza mechi kila siku kila siku, ndio unamuona huyu sasa mchezaji. Lakini akicheza mechi leo akakaa mechi 4 5 pembeni, unaona kabisa kuna anaweza akawa hana ile game fitness. Kwa hiyo mchezaji anakuwa ana perform kila siku endapo anakuwa anapata nafasi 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 na nafasi.
Okay. Na nafasi. Unazungumziaje, neno moja la mwisho kwa mashabiki wa Simba?
Kitu ambacho kilichokuwepo ni kuungana, kuja kuwapa support timu yao kwenye shida, kwenye raha. Unajua mchezo wa mpira una vitu vingi, kwa hiyo unapokuwa muda mwingine unafanya vibaya, inatakiwa watu support timu, inapofanya vizuri watakiwa support pia.
Umeondoka Simba, uliiacha Simba ikiwa imara na umerejea Simba.
Subiri kwanza tumalize interview.
Ya hivi sasa. Labda ni kitu gani ambacho umekiona kwa Simba hii na Simba iliyopita?
Simba ile ile, tofauti ni wachezaji tu wanabadilika, lakini Simba ile ile haijawahi kubadilika. Ninapozungumzia Simba ni Simba tu, ila wachezaji ndio wanabadilika. Na kila siku wanakuja wachezaji wazuri. Na Simba timu kubwa inasajili wachezaji kila siku wazuri ambao wanataka, kwa sababu ni timu ambayo kila siku inahitaji mataji, kila msimu inahitaji mataji. Kwa hiyo lazima inalazimika kusajili wachezaji wazuri kuja kuleta ushindani kwanza wa namba na kuja kutetea ile nembo yao ya Simba na kuwini vikombe. Kwa hiyo nachoweza kusema Simba ile ile, ila tofauti tu ya wachezaji ambao kila mchezaji anakuja anazidi kuwa bora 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 kila siku.
Kwa hiyo tutarajie tarehe 8 ile kona ambayo iliwapelekea watu kuzimia. Tutarajie
Mimi sio mwalimu. Mimi sio mwalimu. Mimi sasa hivi nipo chini ya uangalizi wa mwalimu. Mimi nafanya mazoezi na nafanya mazoezi chini yake ambayo yananifanya sasa hivi narudi vile ambavyo watu walivyozoea.
Ulikuwa ni mchezo mwingine tena ambao wanafanikiwa kuanza moja kwa moja. Namzungumzia Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya tangu kusajiliwa kupitia dirisha dogo ama kurejeshwa tangu kupitia dirisha dogo la usajili ambalo lilikuwa la mwezi Disemba hadi Januari, na mara baada ya hapo walirejeshwa ama walisajiliwa wachezaji wawili, Luis Miquissone pamoja na Shiza Ramadhani Yahaya Kichuya ambaye anaonekana bado hajaingia kwenye rhythm ya timu, maana kwamba kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hajaingia kwenye ile combination. Hata namna ambavyo alikuwa anacheza kwenye mchezo wa Stand United hakuwa na makali yoyote ambayo aliitisha sana Stand United, kwani alifanikiwa kufika langoni mwa Stand mara moja pekee, kitu ambacho pia kilisababisha kuweza kutolewa na kuweza kufanya mabadilishano na Deogratias Kanda ambaye aliingia na kuweza kubadilisha mchezo yeye pamoja na Clatous Chota Chama. Shiza Kichuya, kiungo mshambuliaji wa Simba, amesema kuwa kukaa nje kwa muda mrefu bila kucheza mpira kumemponza asiwe na ama kwenye kiwango chake tofauti na zamani. Kichuya amesema kuwa uwezo wake haujawa bora kutokana na matatizo aliyokuwa akiyapitia ambayo kwa sasa yameanza kama yamegeuka taratibu na ameanza kurudi kwenye mfumo aliokuwa ameuzoea, kwa sababu amekaa nje kwa muda mrefu, kitu ambacho pia kinamfanya asirejee mapema kwenye ile fomu yake iliyozoeleka kipindi kile cha Kichuya na kona. Na kwenye mapambano ya watani wa jadi alishawahi kuwa sehemu ya kihistoria pia kwa upande wa wekundu hao wa Msimbazi Simba. Sijacheza mpira zaidi ya miezi 5 kutokana na mambo yaliyokuwa ninayapitia. Jambo hilo ni sababu mimi kutokuwa bora, ila halina maana kwamba sina kiwango. Kwa mchezaji ambaye hajacheza muda mrefu, ina maana kiwango chake pia hakiwi kwenye ubora ule ule ambao wengi wanaotarajia. Imani yangu nitafanya vizuri na kila kitu kitakuwa sawa. Hayo amesema Kichuya.
Nimekaa zaidi ya miezi 5 bila kucheza boli. Kwa hiyo unaona kuna tofauti. Luis ametoka timu yake ambayo alikuwa anacheza muda mwingi, ambayo kipindi anacheza mimi nilikuwa sichezi, nilikuwa nipo kwenye mambo fulani hivi ambayo yananihusu mimi. Kwa hiyo sasa hivi ndo naanza kuja kwenye ile hali ambayo mwalimu anaitaka na timu inahitaji. Kila kitu kinawezekana.
Kitu ambacho kinachotakiwa ni kupambana na kujua nini ambacho unachokifanya, kwa sababu nimekaa muda mrefu nje na nashukuru walimu sasa hivi wanaendelea kunipa mazoezi ambayo yananifanya kila siku nazidi kuwa mtu ambaye, kwa sababu ukiangalia nimekaa muda mrefu ndani ya miezi mitano hujacheza mechi, yani wewe ni mtu wa gym, labda mazoezi kidogo kiwanjani basi. Unajua mchezaji anakuwa mzuri pale ambapo anapokuwa anacheza mechi kila siku kila siku, ndio unamuona huyu sasa mchezaji. Lakini akicheza mechi leo akakaa mechi 4 5 pembeni, unaona kabisa kuna anaweza akawa hana ile game fitness. Kwa hiyo mchezaji anakuwa ana perform kila siku endapo anakuwa anapata nafasi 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 na nafasi.
Okay. Na nafasi. Unazungumziaje, neno moja la mwisho kwa mashabiki wa Simba?
Kitu ambacho kilichokuwepo ni kuungana, kuja kuwapa support timu yao kwenye shida, kwenye raha. Unajua mchezo wa mpira una vitu vingi, kwa hiyo unapokuwa muda mwingine unafanya vibaya, inatakiwa watu support timu, inapofanya vizuri watakiwa support pia.
Umeondoka Simba, uliacha Simba ikiwa imara na umerejea Simba ya hivi sasa.
Subiri kwanza tumalize interview.
Labda ni kitu gani ambacho umekiona kwa Simba hii na Simba iliyopita?
Simba ile ile, tofauti ni wachezaji tu wanabadilika, lakini Simba ile ile haijawahi kubadilika. Unapozungumzia Simba ni Simba tu, ila wachezaji ndio wanabadilika, na kila siku wanakuja wachezaji wazuri, na Simba timu kubwa inasajili wachezaji kila siku wazuri ambao wanataka, kwa sababu ni timu ambayo kila siku inahitaji mataji, kila msimu inahitaji mataji. Kwa hiyo lazima inalazimika kusajili wachezaji wazuri kuja kuleta ushindani kwanza wa namba na kuja kutetea ile nembo yao ya Simba na kuwini vikombe. Kwa hiyo nachoweza kusema Simba ile ile, ila tofauti tu ya wachezaji ambao kila mchezaji anakuja anazidi kuwa bora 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 kila siku.
Kwa hiyo tutarajie tarehe 8 ile kona ambayo iliwapelekea watu kuzimia. Tutarajie
Mimi sio mwalimu. Mimi sio mwalimu. Mimi sasa hivi nipo chini ya uangalizi wa mwalimu. Mimi nafanya mazoezi na nafanya mazoezi chini yake ambayo yananifanya sasa hivi narudi vile ambavyo watu walivyozoea.
Shiza Ramadhani Yahya Kichuya amejiunga na Simba kwenye dirisha dogo la usajili akitokea klabu ya Paco Football Club ya nchini Misri. Alikuwa kwenye kikosi cha kwanza kilichocheza dhidi ya Stand United kwenye mchezo wa kombe la shirikisho la Azam hatua ya 16 bora. Simba ilishinda kwa mikwaju ya penalti 3-2, penalti za kutinga hatua robo finali mara baada ya sare ya kufungana bao 1-1 ndani ya dakika 90 za mchezo. Simba walipambana kila linalowezekana kuweza kupata matokeo ndani ya dakika 90, lakini Stand United walipambana kuweza kuzuia na wakafanikiwa kufanya hivyo, na dakika 90 zinakamilika, Simba wakakubali kile Stand United walichokiamua katika mchezo huo. Lakini pia moja kati ya matokeo ambayo yalikuwa sio mazuri sana kwa upande wa wekundu hao wa Msimbazi Simba, lakini Hassan Dilunga aliibuka kama man of the match, unaweza ukasema, baada ya kufunga penati ndani ya mchezo ya ndani ya dakika 90. Lakini pia baada ya dakika 90 kwenye penati pia ndiye alifunga penati ya mwisho na kuleta furaha kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba waliokuwa wamejitokeza kwa wingi kuja kuiakiniza na kuishangilia timu hiyo katika uwanja wa Kambarage, CCM Kambarage pale Shinyanga, ambako Stand United walikuwa wenyeji na Simba sasa wanajipanga kuelekea kunako mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya KMC. Utakaofuata utakuwa ni dhidi ya Azam, lakini pia ule dhidi ya Young Africans ambao ni moja kati ya pambano zuri. Wewe binafsi umekionaje kiwango cha Shiza Ramadhani Yahya Kichuya katika mchezo wa Stand United, na unadhani ana uwezekano wa kurejea hivi karibuni ama bado anahitaji muda zaidi kutokana na namna ambavyo alicheza ama amecheza kunako mchezo huo dhidi yao na Stand United ambao Simba amefanikiwa kutinga katika hatua robo finali baada ya mapambano kufa au kupona kutokana na namna ambavyo pambano lilikuwa, lakini pia namna ambavyo shughuli ilikuwa. Stand United wenyewe walipambana kupitia kwa mwalimu wao Tuga Manyundo, alikuwa na plani nzuri sana katika pambano hilo dhidi ya Simba ambako aliwaheshimu na aliingia kwenye mchezo huo ambako kocha mkuu huyo amesema alikutana na kikosi bora cha Simba, jambo ambalo lilimfanya pia ashinde kupenya kwenye mikwaju ya penalti licha ya vijana wake kucheza kujituma kwenye mchezo wa hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho. Manyundo ambaye alikuwa kocha mkuu wa Mashujaa ambao pia walitoa Simba msimu uliopita kwa mwaka 2018 kwenye hatua ya 62 bora uwanja wa Taifa, alipoteza mchezo kwa kufunga mikwaju ya penalti 3-2 mbele ya Simba kwenye uwanja wa CCM Kambarage baada ya dakika 90 kutoshana nguvu kwa kufungana bao 1-1. Manyundo mwenyewe alisema kuwa nilitambua kwamba nitakutana na timu bora, niliwaambia wachezaji wangu wacheze kwa nidhamu kwa kuwa Simba naitambua na tulifanya hivyo mwanzo mwisho. Kutolewa kwa changamoto ya mikwaju ya penalti kwetu sio mbaya, kwani yote unaweza kutolewa ama yeyote anaweza kutolewa. Hayo anasema kocha Tula Manyundo ambaye ni kocha mkuu wa Stand United anaiongoza pia ikiwa katika daraja la kwanza, na ahadi yake kubwa ni kuipambania timu hiyo kuweza kutinga katika hatua za mbele zaidi kutokana na kile ambacho anakihitaji kwenye daraja la kwanza. Shiza Ramadhani Yaka ya Kichuya, kiwango chake wakionaje? Unaweza ukaacha maoni yako baada ya hapo mimi nikasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika kutokana na namna ambavyo utaona yafaa zaidi. Kwa siku za hivi karibuni pia hajacheza kwenye michezo mingi, lakini anafanikiwa kuanza kwenye mchezo wa Stand United licha ya kwamba anaonekana hakuwa kwenye kiwango kizuri sana.
Ilikuwa ni mechi ambayo kuna baadhi ya wachezaji lazima wakuwa na point to prove, kwamba kumuonesha mwalimu kwamba mwalimu Sven kwamba ninaweza kufanya vizuri katika kikosi cha kwanza. Dilunga hahitaji introduction kwa sababu alikuwa tayari anacheza kikosi cha kwanza na leo hata performance yake haikuwa mbaya. Lakini wachezaji wengine kiukweli kabisa performance zao zinasikitisha, lakini kwa upande mwingine unaweza ukaelewa kwa sababu hawajacheza mechi nyingi sana za mpira wa miguu. Kwa hiyo kupata ile rhythm yenyewe ya uchezaji ni ngumu, sio robot au PlayStation. Kwa hiyo unaelewa mtu anakuwa na bad touch, bad pass, movement yake anakuwa yuko too slow. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea kwa mtu kutocheza mechi mara kwa mara. Mtu anaweza kauliza Shibobu mechi nyingi anacheza anaingia dakika 10 za mwisho, 5 za mwisho. Unamwangalia labda Gadiel Michael mara ya mwisho lini kucheza full game. Shamte mwenyewe anaingia labda kama Kapombe amepumzishwa anatoka, anaingia anatoka.
Kichuya.
Kichuya mwenyewe umeona, Kichuya ndo unaona kabisa yani yuko ya tunasema yuko rust, unajua kama kile chuma ambacho kinakutwe ya ndo kama vile yani umeona Kichuya yani kama bado anahitaji kupigwa msasa zaidi, na msasa unakuja kutokana na kucheza mechi mara kwa mara.
Mpaka ikabidi tena akatolewa.
Naelewa kwa nini Kagere pia anakuwa anacheza, mwalimu labda anahitaji confidence zaidi kutoka kwa Kagere, afunge magoli, funga. Kwa anahitaji yani aanze kufunga funga hivi afu ampate yule Kagere ambaye wana Simba wengi wanakuwa wanamtambua. Of course rekodi yake msimu huu sio mbaya kwa sababu bado ni leading top scorer, ni leading scorer wa ligi yetu hapa. Kwa hiyo kama yeye bado anaongoza kwa kufunga magoli, alafu tunasema fomu yake mbaya, kuna wachezaji wengi sana watatamani wawe na fomu mbaya afu wanaongoza katika chati ya ufungaji magoli. Haikuwa performance ambayo umewasikia hata mashabiki wenyewe. Haikuwa performance ambayo ilikuwa ile ambayo katika mechi 4-5 hizi katika ligi mashabiki wa Simba wamezoea, na kuna sababu, yani kuna kwa nini ipo. Katika first team Kagere tu labda Dilunga, the rest wale huwa wanaanziaga bench. Labda unaweza kusema Kennedy na Tyron kwa sababu wanakuwa wanabadilishana badilishana Pasco pamoja na Nyoni.
Na Fraga pia.
Na Fraga amekosekana kama mechi 4-5 sasa hivi tangu Mkude amerejea katika ile holding midfield role na mwalimu
Fraga amepumzika muda.
Amepumzishwa.
kubadilisha mfumo, badala ya two holding midfielder anaenda na single. Fraga tena naye amekuwa anakuwa sana bench.